Polisi katika kaunti ya Kisii wanachunguza tukio ambapo muuguzi mmoja amepatikana nyumbani kwake akiwa amefariki na maiti yake hata kuanza kuoza. Maiti ya Newton Onsase ilipatikana baada ya majirani kuripoti kuhusu uvundo mkali kutoka nyumbani kwa marehemu.
Tagotwara stress, tagotwara stress.
Ni katika kijiji cha Ekerorano maeneo ya Bonchari kaunti ya Kisii ambapo wingu la huzuni limetanda katika familia ya Newton Onsase, mhudumu wa afya aliyepatikana amefariki ndani ya chumba cha wafanyikazi wa hospitali ya rufaa ya Kisii. Maiti ilikuwa ikitoa uvundo mkali baada ya muuguzi huyo kuripotiwa kupotea kwa siku 3. Kwa mujibu wa mamake Onsase, kijana wake amekuwa akizongwa na mawazo tele, haswa kwa kulalamikia kukosa kulipwa mshahara wa takriban miezi 4.
Kwa hakika huyu mtoto wakati alikuwa anafanya hiyo kazi alikuwa na shida, hata aliniambia hatujapeanwa pesa, mami nisaidie transport niende naye.
Mamake akituelezea kuwa alimtafuta mwanawe kutwa nzima siku ya Alhamisi kupitia simu yake rununu.
Tena simu hii kuingia dakika chache hivi, saa 12 karibu na nusu hivi nikapata simu.
Huyu mtoto vile alikuwa anafanya kwa kaunti ya Kisii, Bwana Mr. Ongwae, huyu mtoto alikuwa ajalipwa karibu miezi 4, pesa yake ndio alikuwa analia. Hata transport yenye ilikuwa anakujia kwa kazi ilikuwa ngumu kupatikana.
Hata hivyo, kukosekana kwake mtandaoni kukizua hofu miongoni mwa jamaa zake.
Daniel akapelekwa mpaka mochari, nami nilienda huko nikamwona, nikapata mtoto wangu, mtoto wangu ambao ni mpendwa ameshaenda.
Viongozi wa muungano wa wauguzi kaunti ya Kisii wakituma rambirambi zao wakitaka maslahi ya wanachama wao kupewa kipaumbele.
Wauguzi wako na huzuni sana, wanapitia mengi, hata wengine wamekufa, hatujui njia gani wamekufa. Newton alipatikana amekufa kwa nyumba. Tunaomba serikali ya Kisii County na serikali kuu kupitia mwenzetu Matiang'i wafanye uchunguzi wa kina, tujue ni nini ilitendeka mwenzetu akakufa.
Baada ya kupatikana ndani ya chumba chake akiwa amefariki kwa njia isiyoeleweka, familia pamoja na wafanyikazi wenza wanazidi kutoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kisii pamoja na idara ya usalama kufanya hima ili kujua chanzo cha kifo chake Newton. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.